E bana, Geita tumemaliza show kama unavyoona hapa. Tumemaliza jana Kahama, leo tumemaliza Geita. Sasa safari inaanza ya kuelekea mjini Dar es Salaam. E bana, tuko na Mose Iyobo, tunataka tupate story mbili tatu kuhusiana na Moze. Kama unavyojua story zake. Moze bwana ni dancer wa Diamonds na kuna baadhi ya nyimbo Moze hajaonekana, zingine kaonekana. Tutajua kila kitu kuhusiana na mambo yote ambayo yanaendelea kuhusiana na Moze na maisha yake kwa ujumla. Moze, mambo vipi?
Ni bwana poa, vipi?
Kama kawa?
Full.
Bana, tumemaliza show ya Geita. Jana tumeanza Kahama Mei Mosi, leo Idi Mosi, leo Idi Pili tumemaliza Geita.
May, yeah.
Okay. Unaizungumzaje show kwa ujumla?
Show iko poa, show iko vizuri sana, maandalizi tulijiandaa vizuri sana kwa sababu kuhakikisha tunafanya kitu kizuri. Kwa nashukuru Mungu tumefanya vizuri kama vile tulivyokuwa tumepanga kufanya vizuri. Yeah.
Okay. Show ya jana ya Kahama ilikuwa ni ya kubadilika sana stage. Ni kitu ambacho mlikuwa mmeexpect kuja kutokea au kimetokea kama surprise kwenu?
Hapana, sio surprise, ni moja ya maandalizi tuliyoandaa kufanya show ya Kahama. Kwa hiyo vile vitu vyote vilikuwa kwenye mpangilio maalum, ndio maana vikichange hivi na sisi tunakuwa tumechange hivi na change hivi. Hivyo kwa hiyo vyote vilikuwa kwenye mpangilio.
Okay, imechukua muda gani kufanyia mazoezi hii kitu?
Yale mazoezi yametumia kama wiki mbili hivi.
Yeah.
Yeah, wiki mbili yeah.
Okay, tumemaliza sasa show ya Geita na Diamond ameahidi kwamba anatoka anaenda Kenya kufanya show. Hizi show jana tumefanya Kahama, leo Geita, kesho Kenya. Kama sikosei, kesho kutwa Jumamosi, si ndio? Hii inawapa nyie changamoto gani kama madensa? Kwa sababu hatulali.
Hapana.
Yeah.
Changamoto ni hiyo, yani kwamba lazima ujue hii ni kazi. Yani chochote unachopitia lakini lazima ujue hii ni kazi na unafanya kwa ajili gani hivyo. Kwa hakuna vigumu vyovyote tunavyovipitia. Na ni vile kujua hii ni kazi yetu, ni kupanga tu muda wako. Muda huu nitafanya hichi, muda huu nitafanya hichi hivyo, lakini hakuna magumu tunayopitia mzee.
Okay, umeanza kufanya kazi muda sana na Diamond. Wakati mnaanza nakumbuka katika nyimbo kama si nyimbo ya kwanza My Number One, eh? Au ulianza kutokea hapo, si ndio?
Mimi nipo yani kabla ya namba 1 mimi nipo hapo ndani kwa sababu nyimbo zingine zilikuwa hazitokei dances. Kuna nyimbo kama Kamwambie Mbagala na nini zilikuwa hazina dancing hizo nyimbo. Kwa hiyo ilivyokuja moyo wangu ndo tukatokea kwenye video na zinginezo nyingi namba 1 na yeah.
Okay, ushawahi kukutana na changamoto gani kwa Diamond mpaka labda uliwaza bwana mimi ese kama ni kudance bwana unaachana naye?
Changamoto zinatokea nyingi stejini. Haya, yani stejini, yani vile kama unaweza kuwa upo stejini, akili yako ipo nyumbani, akili yako ipo mtaani, unawaza vitu vingine na nini. Alafu inapofika time unatakiwa ucheze kitu fulani, unazingua.
Okay.
Bwana, hayo ndio magumu mengi nayopitia pale kwa yule jamaa. Na yule jamaa ukizingua stejini ni umezingua maisha yake. Yaani anakwambia ile ndio sehemu yake ya maisha yake. Wewe unavyozingua pale ni unazingua maisha yake. Hivyo ndio vitu vigumu ambavyo unapitia kwa yule jamaa yani.
Okay.
Kwanza nahakikisha nisimzinguage yani.
Okay, sawa.
Yeah.
Umfurahishe katika kazi yake.
Bwana we.
Noma. Oh, umepitia mambo mengi sana Mose Iyobo. Mambo vitu vingi sana. Kwenye mahusiano pia umeshapitia, si ndio? Umepitia kwenye mahusiano lakini zimetokea story nyingi sana kuhusiana na mahusiano yako. Ni mahusiano ambayo ilikuwa ni couple ambayo ina trend sana kwa sababu ulikuwa na mtu ambaye ni maarufu, Aunty Ezekiel. Wewe pia ni maarufu. Kwa ikawa ni couple ya watu maarufu, ika trend sana, lakini mwisho wa siku tukaanza kusikia story Moze hivyo kaachana na Aunty Ezekiel, lakini pia Aunty Ezekiel dada yetu ni juzi kati hapa ameongea kuhusiana na hicho. What's your comment on that?
Mimi sidhani kama naweza kucomment, tayari ni mwanamke wa mtu, sio kitu kizuri kumwongelea mwanamke wa mtu, yani so fresh. Yeah.
Ila ni hii ilitokea kwako kwamba mistake ilikuwa ni ya kwako au nini mpaka ukaamua, kwa sababu tayari mna mtoto, inahitaji malezi ya baba bro, na baba yuko mbali na mtoto hivyo anaishi na mama.
Mimi sidhani kama nitakuwa na cha kuelezea kwenye hilo mzee. Yeah, sina cha kuelezea yani, wala sina cha kuhadisia chochote mtu akanielewa. Tuache tu hivyo kama yalivyo. Yep.
Yeah, nimejaribu kuuliza hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia labda dada yetu auntie, Mama Cookie, yeye anajaribu kuzungumza, labda na wewe pia unaweza kuweka hii sawa kidogo. Anapozungumza labda kwa mfano kwenye birthday hukuwepo kwenye birthday ya mtoto wako kabisa, kitu ambacho mtoto tayari anatambua baba ni nani na baba ni mtu fulani, lakini hukuwepo.
Sikuwepo kwenye birthday kwa sababu nilikuwa kazini. Nisafiri kwa Paris kwenye video, kwa sikuweza kuwepo kwenye birthday hivyo. Na yani sidhani kama naweza kuongelea sana hivi vitu kwa sababu mi sio muulizwa kamili wa hivi vitu. Nafikiri mngemuuliza mlengwa. Yeah.
Mlengo ni babake, tunaongelea na baba wa babake Cookie.
Yani nimejibu kuhusu birthday sikuwepo kwa sababu nilikuwa kazini.
Okay. Ukaribu wako na Cookie ukoje mpaka sasa hivi?
Mimi karibu wangu ni vile vile kama nilivyokuwa zamani, mwanangu naongea naye, mwanangu namuona, nacheza na mwanangu. Yaani mapenzi kwa mwanangu ni bado yako vile vile.
Okay. Kitu cha mwisho ambacho nataka kuweka clear kidogo, labda unaweza kuweka ukawapa watu clear kimoja tu. Ni kweli wewe sasa hivi unaishi kwa Diamond?
Hapana, si kweli. Si kweli.
Si kweli, naishi kwangu.
Okay, sawa.
Eh.
Hauishi kwa Diamond.
Ah, siishi kwa Diamond.
Zile story ambazo zinasikika sasa hivi amehamia kwa Diamond baada ya kuachana na Auntie sio kweli?
Unatakiwa ujue kwamba mimi ni Mozey Iyobo. I'm a Simba's dancer. Kwa hiyo kila mtu anaongea chochote anachojisikia kuongea. I'm a star by the way.
Yeah, sure.
Thanks bro.
No.